Nikiwa peke yangu.
Bibi yangu.
Ulikuwa unaona nikiwa peke yangu wewe. Angalia, ulikuwa unaona wewe, tulia wewe. Tulia hapo, umesema nini wewe? Unaweza sema bwana.
Kwani mimi hawa wataniambia nini?
Yaani wewe unapigana kitu na kiti.
Wanaweza kuniambia nini?
Ukae chini.
Watu wangu.
Mtoto wangu kamwacha pale Kitale. Kitale ile parokia wakaja kukakuwa kuna mapungufu kidogo ya ufadhili. Sasa ikabidi huyu mtoto wangu yule nani akaniambia itabidi wamhamishe mpaka wapi? Mombasa. Kuna sempa inaitwa Wema Center ambayo iko pale Bombolulu.
Wema Center.
Kwa ufupi, yule mtoto wangu amesomea pale Bombolulu. Sawa bwana.
Hiyo sasa ni Mombasa sasa.
Mombasa eh.
Oh, sasa ndio tunaelewa penye Kiswahili chake sasa kilitoka.
Unatuletea mtu hapo unasema ametoka Kongo na anaongea Unajua pia unapenda kupima watu bangi.
Na anaongea Kiswahili.
Si kupima watu bangi. Mimi sivuti bangi, hata sijui bangi ya
Wavuta kwa hali ulionayo.
Ushanivutisha wewe.
Kwani mpaka nikuvutishe?
Ushanivutisha.
Wewe wacha
Kwani
Wasikia bwana. Kwa hivyo mtoto wangu mimi amelelewa hapa Wema Center. Lakini huyu si kwamba eti hajui kitu, anajua kila kitu. Lakini hata kunyanyuka hapa alipo kwenda kumwangalia yule mtoto pale Wema Center.
Kwani alijua kwa Wema Center?
Alijua kwa Wema Center.
Huyu tumekuwa tuna communicate bwana, hata kwa barua.
Sasa ulianza communicate 4 years ago.
Kwa nini kwa nini afugwe huko na wewe mwenyewe mzima?
Mbona wewe kwa nini afugwe upo na wewe uko hapa? Wewe wareresha tu.
Na mwenyewe wajifanya uko na pesa. Kwa nini uende ukapeleka huko
Wareresha. Ningekuwa sina pesa mimi, ningekuwa sina pesa nikutumia milioni 8 mimi.
Ndio ungekubali ukasema nilikuwa sina kubali.
Na hiyo milioni 8 mbona huko createa mtoto wako home?
Mtoto wako.
Hapana, kwa sababu mimi nataka familia yangu iwe imekamilika.
Imekamilika.
Mama, baba na mtoto na watoto wake, si watoto.
Angesomea huko.
Eh?
Angesomea huko. Kama ungekuwa unataka familia yako ikamilike.
Kwanza kwetu kuna vita, hawezi soma. Afadhali huku, maana mimi najua uko huku wewe.
Hata ungeenda kuuliwa huko.
Si wewe, si uko huku. Kwa nini mtoto aende akasomea mahali kuna vita, ili hali wewe uko hapa mamake? Kwani ukufa wewe marehemu ama umaiti? Wewe umaiti ama marehemu?
Mama Hamisi apendi broke man.
Marehemu. Mimi ngoja nikwambie, mimi hapa.
Haya mambo brokenness yaliisha.
Sikiliza. Na hayo maneno ambayo umeongea hapa.
Ni ya ukweli ama ya urongo mwanzo?
Ufunge bakuli lako.
Ni sawa, nitafunga, lakini ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Yenye umeongelea, yenye ambayo umeongea hapa mimi nilikuwa sijui.
Ah, sasa ni
Wajua wewe waulizwa kunyamba washuta. Waulizwa kunyamba washuta kabisa, nimekuuliza.
Yenye umeongelea hapa kwamba mimi
Hayo hayo niliyoongea ni ya ukweli ama ya uongo?
Huyu mzee ako na maneno.
Sikiliza nikwambie. Yenye umeongea hapa sijui ulimchukua mtoto ukampeleka Chilimo sijui nini na nini. Mimi niliwacha ile mtoto alikuwa ni mgonjwa, mimi sijui.
Kwa hivyo ulifikiri alikufa?
Eh.
Ndio maana unaambiwa ukipiga chura mateke si kwamba umemuonea. Ni hatua ya kumpeleka mbele zaidi. Wewe akili kichwani. Yote mimi nakusamehe, lakini kwa kauli moja umeyakubali hayo yote nimewaongea ni ya ukweli.
Na si amesema, kwani unataka aseme nini?
Lakini wewe tena umeelewa.
Usiseme hakuna lakini hapa. Hakuna lakini hapa.
Before akubali, kuna story fulani hapa fulani ulisema kama ulidhani utusikii.
Umeongea kwamba hiyo
Ulisema uko na familia na watoto watatu.
Baba, ile familia na watoto watatu Angalia, hakuna.
Ni bado si baba ya mtu.
Hiyo ilikuwa ni kauli fiche.
Tutajua aje
Kauli fiche ambayo ilikuwa mama na watoto ni huyu na wale watoto wangu wawili.
Ulisema watatu.
Na si tulisema watu watatu tukikusikia huko huko penye tulitoka.
Tunaenda kutafuta nguvu.
Mtoto watatu. Mtoto watatu. Kwenye nilienda kuta wewe nao basi hata uwe kisiri.
Wewe uko na siri. Hiyo Na si tumesema mahali tulikuwa, si ati tu.
Nina siri.
Kwani tumetoboa?
Wewe umesema ati wewe si mtu makosa. Ama si wewe umesema sahi ati wewe ufanyangi makosa.
Okay, sasa basi ile nguvu ndio imenisaidia kupata haya yote.
Nguvu gani na hukupewa?
Nilipewa.
Ulipewa wapi?
Hata japo ile kidogo nilipewa, lakini ndio haya. Naona matokeo.
Uko na bibi na
Familia yako, bibi na watoto.
Hakuna hiyo nayo sina.
Tunajua aje ni ukweli hauna ama uko
Sikiliza nikwambie.
Hiyo ni uongo.
nayo.
Sikiliza.
Hiyo nayo hapo hapo napo mimi mdanganyi.
Hiyo familia yako ya bibi watatu, sijui watoto watatu, nenda ukamuongeze na huyu mtoto ambaye uko naye.
Hakuna. Sasa angalia. Na ukitaka hata nitaongeza watatu na wewe.
Watoto wanne. Mimi Mimi hata sina feelings na
Nitaongeza watatu iwaja. Kwani juzi tumefanyaje?
Juzi gani? Unajua wewe ni pastor wewe.
Sasa si ni huyu.
Wewe ni pastor
Wewe mambo haya tukiyaongea mambo haya tukiyaongea tuvue mambo ya
Yaani una force love. Una force love.
Huyu.
upasta kando kwa saa hii.
Nani?
Hapa tunatengeza boma.
Watengeza boma lako.
Boma yako.
Boma yangu hii.
Ni yako hiyo boma.
Eh bwana, ni ya nani?
Ni yako. Ni yako.
Nilishakwambia hii
Ni yako.
Mbona kila siku anifungulia?
Ni yako.
Mbona kila siku anifungulia?
Nilishakwambia hii land haiko kwa jina yako.
Ah, mbona kila siku anifungulia?
Haiko kwa
Hawa ni watu wazima wanaelewa.
Wewe wataka ujionyeshe.
Sikujionyesha, maana najionyesha, mbona mna ushahidi nao mimi.
Wataka ujionyeshe, lakini Una ushahidi gani?
Ushahidi gani? Ushagundua wewe pia uko na uongo kwako.
Utoe ushahidi.
Ushahidi unao wewe.
Utoe, umesema ushahidi uko nao hivyo, sema ushahidi uko nao wewe.
Toa.
Mimi sina haja na
Jana amelala naye.
Sasa tufanye aje?
Tena ameniambia ameanza kusikia kichefuchefu.
Ana wazimu huyu.
Juzi alidanganya yule mzee.
Amewacha yale yongea mengine.
Sikiza.
Nawaambia huyu akili yake
Alidanganya yule mzee kwamba ameenda Kongowea sokoni. Hakuna Kongowea alienda.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa kwa kona Abdalla pale, tulitoka guest. Yeye akawa hataki kwenda nyumbani, nataka turegee chumbani. Tukasimama mahali kwa barabara.
Yaani muongo.
Tukasimama mahali kwa barabara. Mpaka mimi ikabidi nikakimbia, nikamfukuza huyu, nikamwambia angalia hapa tuliposimama si eneo salama. Wasikia? Nikakwambia vipi tupaondoke hapa, tuweza patwa. Na ukweli karibu nusura tupatikane. Wewe nao ulivyomjinga, nikakwambia basi wacha niingie mbele, wewe utakuja baadaye.
Ona ule umaskini umefanyika kichaa.
Lakini uko na jaba.
Ni uchungu wa kutopendwa ama nini?
Hii ni machungu yote.
Elewa.
Ni uchungu wa kutoa.
Mke wangu nakupenda sana wewe.
Wewe umelewa.
Mke wangu nakupenda sana. Mke wangu nakupenda sana. Mke wangu nakupenda sana.
Nifunze mistari baba.
Mke wangu nakupenda sana.
Hakuna
Na kuvumilia ujinga wangu wote, si kwamba tunakuchekea wewe.
Kwenda zako kwa.
Tulikuwa hatuko kwenye chumba pale kwa gesi uliona. Na ulilipa wewe hiyo gesi. Ukaniambia, niambia turegee.
Tushatoka huko.
Turegee. Tukasimama pale kwa kona. Mimi najaribu kuondoka, yeye ananiambia, sijui tujaongea.
Huyu si pasta, ni mlevi.
Mlevi wewe. Tena wewe mlevi wa uongo, mlevi wa uzembe, mlevi wa unafiki.
Wewe ndo Mnafiki wewe.
Kemea hiyo. Kemea hiyo pepo.
Una pasta gani wewe?
Na kemea hiyo pepo iliyoko ndani yako. Pepo ya uzembe, pepo la ngono unao wewe. Ndio maana ukaniambia wewe ulifuata magari. Haya magari nimekuja, sijaona gari, hata baiskeli sijaona.
Lakini boma umeona.
Boma.
Hizi
Pesa zangu bado nadai balance.
Watu na wazimu.
Nimejengewa mpaka msikiti na mimi ni pastor. Haya, nilikuwa nasaidia nini mimi?
Sasa una like agenda yako ni gani?
Ajenda yangu mimi nimekuja kutulia na mke wangu na watoto wangu.
Ameolewa.
Ameolewa.
Kitu ya Jana
Ameolewa. Umesema nini wewe pia wewe?
Nini?
Umesema nini wewe?
Si ameolewa.
Mzee bwana, usifanye kakuna kichwa mimi.
Sukuni.
Kuna
Ni nini wewe?
Ati umeolewa? Uliniambia yule ni ustadi wa msikiti.
Nani?
Akae msikitini na mimi nitakaa na bibi yangu.
Wewe leo kaa kanisani.
Na kama ni hiyo kanisa tunakaa na wewe.
Nani? Mbona nisiende kukaa naye
Na mtoto wako.
Wewe ndama, ndama.
msikitini?
Tumesikia ukweli, tunaweza kusaidia eh.
Hakuna mahali kitu naweza nisaidia mimi hapa.
Sawa.
Kunisaidia ni kwamba mimi nikae na mali yangu.
Ongeanga polepole.
Hakuna mimi mbona nikigandamizwa mnaniambia mimi nakuwa chizi.
Sisi kwa hii boma tunatabua baba Hamisi. Hii story ya kuharibu ndoa si hatuendani nazo, unasikia?
Utapigwa na unajua ule akiamuka
Mbona huu wema wangu mimi waniponza mimi wema wangu huu mimi.
Ule akiamuka kutoka kwa ile kitanda yake unadhani
Amuka, hata wafu waliamuka kutoka makaburini na wakufanya lolote. Lakini mimi changu changu na watajua cha mtu mavi.
Hiyo unalilia mwanamke. Unalilia mwanamke.
Namlilia ndio eh.
Nani wewe
Haya, mbona miaka hiyo yote sijaoa mimi namsubiri mtu, kumbe hata ni mlupo huyu.
Sijui wewe, sijui ni nini.
Mlupo. Hakuna mtu.
Mimi hata sikutaki.
Najua unitaki, lakini nataka pesa yangu.
Sasa Mama Hamisi.
Pesa yako ulinipatia pesa.
Haki ya Mungu, kama we unipi pesa yangu.
Ulinipatia pesa, uliandikishia na
Sasa wewe amua kimoja. Angalia, kama unipi pesa niende na wewe.
Shahidi nani?
Thamani ya pesa yangu ni wewe.
Shahidi nani?
Thamani ya pesa yako ni yeye.
Ni yeye.
Nani?
Maana patachimbika hapa.
Nani?
Lakini Mama Hamisi.
Nenda kule nyasi zako.
Okay, fanya aje? Fanya aje?
Hata miwa tulikula na tukalala.
Nenda.
Miwa tulikula na tukalala wewe.
Sahi siwezi kula mua, sijui nani.
Usijifanye siku hizi wala minofu. Usijifanye siku hizi wala minofu tu unaona wewe. Mwenyewe ulikuwa kama mosquito wewe.
Ulikuwa nitesa kunguni wa mimba alafu
Mbu. Haina shida.
Kwenda zako huko.
Kama kuku pia, kuku utajua kuku ni ndege.
Kwenda zako huko.
Utajua kuku ndege.
Wewe kunguni wa mimba, hata wewe ukiangalia. Unaona huu baba Hamisi anatunza mtu smart.
Anatunza wapi? Ni pesa yangu inatumika.
Anatunza mtu.
Kibaka ameniibia mpaka dhahabu yangu.
Niangalie.
Ameniibia mpaka dhahabu.
Kwani nikuulize, hiyo dhahabu ndio ilimfanya apate pesa ya kukumlinda.
Hebu msukume kichwa hivyo tena.
Wewe unaona hii boma vile inakaa.
Mimi hata kinisukuma nasikia ni masaji.
Wala waziku. Kiganda huyu wa moja imekatika.
Huyu mtu nikuulize, ulienjoy your childhood kwenu?
Na hii kelele
Juu kuongea yako inaonyesha ni kama kuna stage hukupita huko nyuma.
Sasa sikupita ndugu yangu, mambo ni haya naonewa hivi mimi ndugu yangu. Nadhulumika hivi jamaa, alafu mwanicheka nyinyi, alafu mko hapa tu badala ya kunisaidia.
Sasa Mama Hamisi.
Mwazidi kuniambia tu nigandamizwe mimi.
Kukusaidia ni hivi. Nenda tafuta mke mwingine oa.
Mke mwingine hivi wewe una minyoo kwa akili? Ewe, haya hapo ndo basi umeharibu kabisa.
Watu watambaliwa na huyu. Sasa wataka msaada upi?
Hejo chama nini wewe?
Unataka war.
Wewe.
Tuite Baba Hamisi.
Muite simwogopi.
Eh.
Kwani watoshana Kilimanjaro yeye?
Umuite na akikushikanga unafanya nini?
Nishike wapi?
Wewe upigangi. Juzi ukipigwa huko na panga za mgongo.
Haina shida hata akipigwa na nyaunyu, hata akipigwa na nani. Hata angechukua bunduki kabisa kaniua mimi. Sina, kwani nina maana gani dunia hii mimi?
Juu ya mapenzi.
Ina maana gani dunia hii bila huyu mimi?
Lakini nikuulize, utakaje na mwanamke akupendi?
Haina shida, lakini nami hapa nilipo ndugu yangu. Niliwaambia siwezi chimba msingi na ukakuja ukajenga juu.
Ni wako.
Hiyo naona urongo.
Hata uchimbe msingi mwingine.
Nenda.
Na hakuna msingi.
Nenda.
Mama Hamisi, fanya hivi. Kama hutaki huyo mtu, chukua kijana, ishi na yeye hapa.
Kwanza huyu kijana wako ako wapi?
Siwezi kuishi naye kijana.
Kwa nini?
Mungu wewe.
Hiyo ngoma simu Abdul mwenyewe.
Lakini hata maa mtoto akishafika 18 years yako na freedom ya kwenda kwa babake.
Lakini si anataka kukaa na mamake.
At this point.
Yeah.
Na ana haki pia kujua mama yake mzazi. Na ana haki pia ya kukaa na mama yake.
Mama yake tusikie, haina shida.
Sasa wewe nenda naye.
Anajua mama yake, mama yake anamjua.
Kwani lazima mpaka akae hapa?
Kwani mimi nilizalia mtoto akawe Wema Center mimi? Nilizalia mtoto aka Children's Home.
Tulipeleka mwenyewe kwa maskini wako.
Nini? Eti kwa sababu wewe wafanya umalaya wako wewe.
Unafanya umalaya, ningekuwa na mji.
Ni huu ni umalaya unaofanya huu.
Maana malaya hana mji.
Huo mji umetoka wapi? Huu mji umetoka kwa bidii zangu, milioni 8 zangu.
Umetoka wapi? Ulinunua wewe. Kwenda zako bidii gani? Bidii mtoto angesoma huko.
Tena nitaimba hiyo nyimbo nitaimba mpaka kaburini. Milioni 8 zangu.
Unaona vile ulikuwa mjinga ukitoa milioni 8. Sasa unaona.
Tena mimi ni pumbavu sana.
Sasa
Na ukitaka ndio ujue upumbavu wangu, endelea tu. Sasa ondoke mtu. Haki ya Mungu, kama kuondoka naondoka na wewe.
Utaondoka. Nani?
Hakuna cha upasta, hakuna cha ustadi hapa.
Chukua kijana,
Hakuna cha upasta, hakuna cha ustadi hapa.
fanya aje? Chukua tu kijana umweke huko. Saa zingine hata ni vizuri unaambia tu baba ya nani tu mara moja tu unamwambia enyewe nilikuwa mtoto na huyu na ilikuwa nikita.
Wewe ulidhani mtoto amekufa.
Mpaka mimi mangono mimi huyu. Ana nini? Ameleta chakula.
Siwe.
Lakini wewe Pastor Ndama,
Unasema tu wewe ulidhani mtoto ameaga. Lakini hukujua.
Sasa baba Hamisi
hapa juu uko sawa
Si ni haki yangu?
kwa bibia wenyewe.
Bibia wenyewe.
Wewe unafaa upigwe. Unajua kitu makosa unafanya.
nyinyi akipigwa nyinyi mwamtetea huyu.
Unajua
Kwa nini wewe?
Tutamwacha akapigwe.
makosa unafanya ni kukuja kwa boma ya mtu na kukatia bibi ya mtu na
Okay, jana ngoja. Ni sawa. Wewe jana umenifanyaje?
Nenda zako kwenye waambiwa
utauawa.
Jana mbona wewe umeletea chakula alafu nikakwambia tu nini?
wafaa upigwe.
Sasa ukaenja. Kama anakujali
Sikia.
Hapana, ninakaa na njaa ya roho.
anakuletea hadi chakula.
Sasa yeye si anaelewa vile watu wafanya.
Unaona kukuja kwa boma ya mtu na kuanza kusingizia bibi ya mtu, utamalizwa.
Nasingizia. Hapa nasingizia.
Utamalizwa. Utamalizwa.
Hapa nasingizia.
Na sisi tutakusaidia.
Hivi wewe ulivyo wewe akili zako timamu kulingana na kauli alizotoa zote hapa nasingizia.
Wachana na mabibi ya wenyewe.
Ngoja nakuuliza wewe mtu mzima wewe.
Bana heal bana. Heal.
Mimi
Hii
Una ukweli wowote kwa pang'ang'a zako.
nimekuona.
hakuna pang'ang'a, pang'ang'a wamjua wewe.
Ponya roho bwana, uende uanze maisha huko nje.
Pang'ang'a wamjua wewe.
Wewe chukua mtoto.
Na wewe angalia. Wewe angalia.
Si vizuri ukaachilia mtoto.
Huyu mwendawazimu huyu naye endelea.
Ah, mwenda wazimu mimi.
Sikia, unaenda unaambia aje baba Hamisi.
Unakana mtoto tena umeshakubali.
Wewe huku unataka kuongelea mambo ya past, unaona? Wewe ulijua mtoto amengoa. Sasa hii wewe hukujua bado wako. Huyu utasema una haja na yeye. Lakini kama ni mtoto utakaa tu na yeye.
Siwezi kukaa naye. Nenda na babake.
Sasa baba Hamisi asijue hiyo maneno.
Sitaki baba Hamisi ajue kabisa, maana yeye hajui kinachoendelea.
Haya, hapo sasa.
Wewe sasa
Habari zenu wanangu?
Tuko salama sisi.
Salama salama, mwendeleaje?
Salama. Tuendelea vyema jamani.
very well.
Salama.
Kali keti keti. Keti. Na kwani mlikuwa mnafuatana na unajua wewe pia tu sasa naanza kukushuku.
Nilikuwako nimemwambia mjukuu wangu anipeleke kule shamba.
Hao umekuwa wapi tena?
Mjukuu wako.
Raundi raundi tu.
Yaani mmetoka shamba pamoja,
Yaani musha bond.
Umeenda wapi basi nimekutafuta tangia asubuhi.
Nimeenda kunisaidia kung'oa mhogo.
Yaani musha bond.
Amenisaidia kung'oa mhogo kwa sababu nikija nao pia yeye anakula. Nikamwambia nguvu zangu ni kidogo, twende ukanisaidie mjukuu wangu.
Nitakupa yale makaratasi baadaye.
Sasa
Huyu mama nini mchochelezi. Amekuwa tayari mjukuu wako.
Msha bond.
Lakini kwani ni bond?
Mimi hata anayepita njiani mwanangu ni mjukuu wangu, bora awe ni rika la mjukuu wangu
Ni vibaya kubond.
Mbona kila siku huendi na mtu kukung'olea mhogo?
tu. Sasa wewe hutaki kunifuata.
Umeelewa muhogo
Sasa nyanyangu.
We, mimi si mamako.
Ah.
Chill. Chill.
Mama Hamisi.
Chill.
Tena.
Chill. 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 Chill.
Ala.
Chill. Unajua mambo iendangi hivyo jo. Tunaipeleka polepole kwa soft soft.
Na mimi si mamako. Wewe tafuta mamako, muulize babako mamako yuko wapi?
Yaani nionyesha ndo mamangu.
Ah! Si alisema na bibi nani?
Huyo ndo mamangu.
Nani? Mimi si mama.
Na wewe mama Hamisi.
Jamani.
Soft. Soft.
Mzalendo hayuko area.
Huyu si mtoto wangu, hata simjui alitoka wapi. Alikuja na muulize ni pasta. Wewe muulize huyo pasta vizuri.
Na ashaanza kuonyeshwa boma.
Hawa wote wawili hata siwa.
Huo ni
Bomani huyu kisabisabini.
Anaonyeshwa around juu.
Mtoto ni mtoto mwanangu, mtoto hatupwi.
Chukua. Sio nawe ni mwanamke.
Alishakulelea bwana, sasa tena kulelea mtoto.
Yaani baada ya kuwa nishakulelea
Achukue. Mimi sasa kama mimi sitaki, mimi simjui na achukue.
Juu ya mapenzi ya baba Hamisi ule kisirani.
Hey, mimi sitaki kuharibiwa ndoa yangu, nyinyi mmenichosha.
Ndoa gani? Una ndoa wewe? Una ndoa ama una doa?
Mimi na ndoa. Kwani hapo kwake?
Una ndoa ama una doa wewe?
Eh?
Una ndoa ama una doa?
Mimi sitaki kuharibiwa ndoa yangu.
Uliowaleta hawa ni wewe.
Hata wewe mama nawe umenichokesha.
Ameleta wageni. Wageni hao uliwafukuza.
Mbona kama si mtoto wake, mbona amemletea chakula asubuhi?
Tena kweli nitakuwa mimi ni mzee wa maana kweli.
Mimi nilienda kukuletea wageni.
Aliyomwagizia pasta hapa nyumbani ni nani? Na huyu ni mtoto wa nani? Si ni wa pasta?
Sasa kama ni mtoto wa pasta.
Sasa kama ni mtoto wa pasta na pasta ulimleta hapa nyumbani, huyu nitawezaje mimi kumtenga?
We. Mimi hii.
Na ulimleta mwenyewe.
Hakuna mizigo hapa, mzigo ni wewe tu peke yako.
Huko.
Hii ni mizigo yako mama, ni mizigo yako.
Wewe na ule ustadi Wewe na ule ustadi wako.
Kwani ule ustadi kwa nini cha maana mpaka zakata familia yako?
Mme wangu.
Mweleze.
Kitu gani anachokupa cha maana?
Ni mme wangu mwenyewe.
Hebu akuja tueleze siri by the way.
Mmejani? Mmejani? Wewe ume
Atupe siri bwana.
Mme wangu
Huyu baba Hamisi what is
Ukija usiku huwa niambia nini wewe?
Nani? Acha kuchochelea.
Kuchochelea nini?
Acha usiku kaka nini?
Hata jana usiku.
Watu wakiingiza fitina.
Mwambie baba.
Mzee alitoka kule nyumbani.
Eh.
Akaniacha nyumbani ananiambia naenda kwa mamako. Mamuza mama Yule aliyokataa ndo amenipigia simu nimfuate tuenda ongea.
Eh, huyu naye.
Yale mambo yaishi.
Eh.
Wasikia?
Simu hii hapa.
Sasa nashangaa sasa
Habari zenu hapa.
Mtoto wa nyoka ni mtoto wa nyoka ni
Nzuri, nzuri. Karibu baba, karibu.
Kuna shida gani hapa?
Ah?
Bado naona movement zina nini?
Otile.
Niko kule ndani nimelala.
Otile.
Ah, ni story tu.
Otile.
Ah, ni mazungumzo tu. Ah, si wajua tayari pasta. Akili yake si nzuri pasta.
Pastor, wewe nini? Mbona huyu pastor mbona kila
200 unauza
Wajitatiza.
Mimi hadi ni bambi.
Siwezi kula pesa yangu na raha.
Ili kipasta nakwambia
Eh bana.
Una akili mbovu.
Sasa nikwambie sawa.
Yaani pesa yangu mimi siwezi kuila na raha kwa sababu ya nini?
Pesa gani?
Niko kule ndani na pepa na fani.
Kibaka wewe.
Huko naangalia
Mtoto anataka kuambia.
Sawa.
Ongea kijana.
Yale tuliyofanya jana. Mambo tusameheane. Sawa.
Tulifanya nini jana?
Ile mbinde tulibwaga jana tukabwaga vurugu hapa.
Wewe sikia, wewe muombe msamaha huyo uliokuja
Sasa wewe
nisikize.
naye. Mimi sikujui wewe kijana.
Ondoka na babako mwende zenu.
Mwanamke. Huyu ndo mamangu.
Huyo ndo mamako.
Mimi ni mwanamke.
Huyo ndo mamako kutoka
Ati wamwona huyu mwanamke. Huyu ndo mamangu. Kama ni mamako unganiita mwanamke.
Huyu Naye vizuri muone.
Tena akili yako ni nzuri.
Nikati naye vizuri.
Acha kuchemka, acha kuchemka.
Hapana, nyinyi mna evidence gani kama ulisema kwa hii family juu mimi sikumpata na nini na mimba wala na mtoto wa nje huyu mwanamke.
Nakwambia naye vizuri.
Mama Hamisi, niambie huyu ni
Achana wote wavutaji bangi hao, wavutaji bangi.
mbona mimi siuelewi haya? Eh? Mbona mimi siuelewi?
Watuuzia wewe hiyo bangi wewe.
Majuzi.
Watuuzia wewe.
Wavutaji bangi. Achana na wana
Baba yauza watu wa watu huyu.
Watuuzia wewe hiyo bangi. Watuuzia wewe.
hao wote.
Watuuzia wewe hiyo bangi.
Yajua siri, yajua siri
Mimi mama sikiza, mimi
Basi ingekuwa ni mvutaji
huyu.
mama wewe, mama
wa bangi wa kuacha bangi.
Wewe
sikiza.
Nyamaza tusikie mzee wa
Wewe
usiingilie maneno
boma.
mama, mimi
ya mtu na
Mzee wa boma.
sikiza.
bwanake.
Mambo yangu mimi na mke wangu tunajua mimi na mke wangu.
Mzee wa boma huyo.
Kwa sababu mimi na mke wangu tunajua tulipatana wapi mpaka
Yes. Ah, of course.
Unapita.
Injili eh?
nikakuletea ukaja muona, mimi ndo najua nilimpata wapi.
Yes.
Na nilikuwa napita hali gani.
Eh, na wewe ulikuja. Yes.
Usijikune kichwa. Usijikune kichwa. Usijikune kichwa kabisa mzee.
Cha niuma kabisa.
Tulia hapo ulipo.
Tena cha niuma.
Hapo ulipo tulia.
Tulia tusikie.
Unasikia? Kwa hiyo mimi hakuna venye wewe unaweza kunambia kwamba huyu mwanamke mimi nilimuona mimba. Mimi am intelligent. Mimi ni msomi, mimi ni intelligent.
Mm.
Mimi ni wale madaktari wale ambao wana
Mganga wa kienyeji.
Ah, mganga kienyeji gani?
mganga kienyeji.
Wewe mganga wa
Eh,
Uko na certificate za
kienyeji.
visa
kienyeji sio?
Mm.
Wewe
hivi.
Wewe uko na certificate za kienyeji.
hapo tunakaa wewe mwanzo unafanana kabisa.
Oh, ndio maana
Amekojoa hapo.
Ndio maana ukaniibia wewe.
wewe unazunguka usiku mzima
Ah, hebu tafadhali
Ndio maana akaniibia
hapa kwa hii nyumba yangu.
pole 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 pole
dhahabu yangu.
Ngoja.
pole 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 mwanangu.
Tunasikia mzee wa kienyeji.
Elimu yangu wewe unaifika mimi?
Elimu gani?
Eh?
Elimu ya ujinga. Elimu ya ujinga mimi sifiki.
Elimu yangu mimi unaifika wewe? Professional yangu unaijua?
Elimu ya ujinga sifiki.
Unaona urefu gani we? Una urefu gani?
Angalia mzee, mzee.
Nina werevu mpaka nimefika hapo
Una urefu gani
Wacha
umeniletea wewe fea kuja
wewe?
nitumie pesa yangu na
kuangalia mali yangu.
Hadi kuangalia mali yako, mali
heshima, sawa? Wacha nitumie pesa yangu na
Kuna kutulia hapa
yako ni
adabu.
angalia mwanangu huko.
Mama Hamisi, niambie ukweli.
Tukaenda nao pole pole hawa.
Angalia
Mimi
Wataingia kwa line.
ukitulia hapa twazikwa.
nimekaa lakini kichwa changu mimi
Tukaenda nao pole pole wataingia kwa
Ukitulia hapa
mimi
line, sawa?
wazikwa mtu.
mimi sina raha kabisa.
Tukaenda nao pole pole, sawa?
Sawa.
Na feel huu mwili wangu kuna vitu yani vinaniambia kwamba hapana, mimi sielewi. Mimi nataka uniambie ukweli mama. Juu haya mambo mimi naona shida ambazo zinapita hapa kwa hii boma langu. Mimi sielewi. Mara watu wengine wamekuja wanasema mapasta wanasema wanataka maploti, mara wanataka nini? Na wewe mwenyewe unajua hii ploti tumepata vipi? Tumepitia vipi ploti mpaka tumejenga hizi nyumba zote, eh? Zile biashara zingine huko nje, lakini sasa hii kumekuja watu wanasema ati kwamba oh, una mtoto nje sijui nini. Hebu niambie mimi.
Nani?
Eh?
Ulinipata na mtoto mimi?
Baada ya theluji kulikuwa na nani tena zaidi ya hapo?
Hakukuwa na mtu. Nilikuwa mimi tu mwenyewe.
Mbona nasikia kwamba sijui theluji si wangu?
Wasikia na nani?
Wewe umesikia wapi?
Na nani?
Sinakuja naambiwa na huyu mama ndo ananiambia kwamba theluji si wangu.
Huyu mwenyewe hata alikuja juzi kutoka kijijini huyu.
Yeye aliambiwa kwamba theluji si wangu, yeye mpaka ako na ensure ya kwamba ule mtoto si wangu. Huyu mtoto ambao amekuja wa kiume ni wako.
Nani?
Mbona sielewi?
Yeye ndo alinitia mimba, wewe ndo ulinitia mimba.
Mwenyewe pasta huyu kusema ulitoka kwa huyu ukiwa na mimba ya miezi 4
Ha? Wewe ndo ulinitia mimba. Weacha umbea wewe wa kutuzima wewe.
na ukakubali.
Angalia.
Allah.
Tafadhali mama.
Wewe ona ngoja nikwambie bami.
Kwenye hili boma langu mama, nilikutoa kule nyumbani kwa sababu mama kule uko peke yako.
Huyu mama yamtaka pasta nendeni.
Nikakwambia mama, njoo tukae hapa kwenye hili boma langu, lakini sasa naona mama unaniletea
Wajinga ndo wale wao.
Yes,
balaa sasa mama,
Wewe.
Wajinga
you want
kwa sababu wewe
ndo wale wao.
ujinga.
mama
Hakuna cha wewe. Huyu mama
Hii ni vita ya familia.
nimekuona na huyu kijana huyu umetoka naye shambani.
Tufukuzie 50 Cent.
Kwa nini unamuonyesha shamba huyu?
Hapana.
Huyu kijana kwa nini unamuonyesha shamba?
Nimemwambia tumeenda shambani, nilikuwako nimeenda kung'oa mhogo mwanangu.
Mama unakumbuka, mama unakumbuka.
Akasema nakufuata nyanya.
Tulia, ongee.
Wewe funga
Wasikia?
Wewe una kauli ngapi kwa
mdomo wako. Wewe
Akanifuata.
Unasikia
mdomo
unamjua,
nini yeye?
Akaenda akanisaidia, akaenda akanisaidia
unamjua anakuhusu.
Inanihusu wewe.
kung'oa mhogo.
Kila siku wasaidiwa na nani?
Akakusaidia vipi? Huku siku kule shambani siku kuna kijana yule wa kuangalia shamba.
Alikuwa hayuko baba, amepeleka ng'ombe ku nini kuneshwa maji.
Eh? Mama, nilikwambiaje tabia ya kuchukua wageni kuonyesha mali zangu?
Wewe Otile, nipelekee 50 Cent pole pole
Sasa
Sababu gani?
bwana.
utanitukana uongo.
Wewe
Mama,
Huyu aliletwa na bibi yako.
wale pia wewe.
sitaki uchukue wageni ukiwapeleka kwenye biashara
Wewe.
Hakuna mgeni hapa, ni
za kwangu, shamba za
Wewe
mwenyeji huyu.
kwangu, mali za kwangu.
una wenyeji gani wewe kwenda zako
Tena wewe funga
Mi naona tokea
huko?
huo mdomo wako.
Kwenda huwezi kunifikisha mdomo hata
waje hawa unawachukulia
Funga huo mdomo wewe.
mara moja.
vizuri sana. Mimi siwajui hawa watu.
Kwenda zako huko utaenda.
Mimi pia siwajui.
Funga.
Ni wageni wa bibi yako.
Alafu wewe mzee, alafu wewe mzee wa
Umeona hili boma ni kubwa, watajenga vizuri.
Kidole na macho.
kimasharubu, wewe mzee wa
Wewe.
Kidole na macho mzee.
kimasharubu,
Kidole na macho.
Kidole tu.
wewe mzee wa kimasharubu,
Kidole na macho.
Kidole.
Wewe ulikuwa unanionea nikiwa peke yangu.
uache tuongee na bibi yangu pale taratibu vizuri.
Ulikuwa unanionea nikiwa peke yangu wewe.
Wewe kijana, kaa chini.
Angalia, ulikuwa unanionea nikiwa wewe, tulia wewe.
Umesema
Tulia hapo, umesema nini wewe?
Achana nao.
Hakuna kitu tunaweza sema bwana.
ha?
Sawa, sawa.
Achana nao.
Kwani mimi hawa wataniambia nini?
Achana nao.
Yaani wewe unapigana kitu na
Ha?
Sawa, sawa.
Wanaweza kuniambia
kiti, weka kiti
Tena wewe
nini?
nikae bwana.
ukae chini wewe.
Kama
Watu wangu
Achana nao.
utaki kitu nipe nikae.
hizo wewe
Wajinga, achana nao.
Keti.
Hawa wanataka kutupokonya hii plot lakini wataenda
hapa hakuna.
Watakupokonya
wao.
Sawa, keti,
nani?
Kwenda zako huko.
keti.
Wewe wapokonywa nini una plot wewe?
Sikiza mama Hamisi,
Na plot.
Wewe sisi hatuko hapa kuwapokonya plot.
tulieni, tulieni, tulieni.
Tunaweza chukua mali yetu mkabakia wawili.
Una mali gani?
Nyinyi ni wageni ama ni watu
Una mali gani?
Ngoja nitakuonesha.
ambao mmekuja kununua?
Chukua kama una uwezo. Chukua.
Si alichukua akauza 200,000.
Chukua.
Nguo mtu wa tena.
Hiyo hata pesa kidogo.
Chukua kama una uwezo.
Badala milioni 3
Ulinipea ama nilichukua? We mzee, wewe si ulinipea rent yangu?
nilikupea mimi wewe renti.
Si ulisema ile kitu nichukue kwa sababu wewe nakudai rent.
Wewe kuna kitu unadaiana. Ni Ikizidisha mimi nakudai wewe.
Mimi bado kuna Mimi nilichukua rent.
Wewe nakudai. Ukauza 200,000.
Na kuna pesa nyingine bado namdai.
Uishi nyumba bure kwani hapa ni kwako. Alichukua renti.
Alinipatia rent yangu kabisa kijana. Sikia, babako tumemhifadhi. Babako tumemuokota, alikuwa ni chokoraa huyu. Tumemhifadhi. Mpaka sasa ananyoa ndevu hapa. Unasikia?
Nina tiketi ya ndege ndugu yako, ushapanda ndege wewe.
Hajatupatia pesa.
Ushapanda inzi ya chuma wewe.
Juzi ulipokuja, aliniambia kwamba mzee bwana, nimekuletea ile mali yako.
Ushapanda inzi ya chuma wewe. Inzi ya chuma ushapanda wewe.
Sasa mtaelewana vipi?
Ile kitu
Huyu anasema, huyu anasema, mtaelewana kweli?
Ngoja wewe, ati chokora. Mtu aje hajafika hapo.
Nakupea.
Utatoka maelewano kweli hapa?
Una ukoma, una minyoo kwa akili.
Unaongea kama Tulia.
Nimekwambia una minyoo kwa akili.
Tulia nikwambie.
Kama wewe bwana.
Huyu mzee bwana.
Hapana bwana.
Huyu mzee bwana akanambia alikuwa hana pesa kunilipa huyu.
Kauliza huyu
Akanambia sikiza, kuna kitu ya thamani ambayo mimi nitakwenda kuichukua kwa besti yangu nilificha, nikuletee, tulipane rent. Unaona? Na juzi akaniletea.
Iko wapi? Iko wapi?
Iko wapi? Wewe uliniletea wakati mimi
Nikuletea wapi mimi? Mimi huwa sina time na wewe, na time na mke wangu mimi.
Mimi nilipeleka black market.
Nina time na mke wangu mimi.
Nilichukua
Na time na mama mtoto mimi.
Ulichukua ama ulimwibia?
Uliniibia ulipokula wewe.
Aliniletea, alikuja akaniita akaniambia. Hapana, alikuja akanipata niko kwa nyumba nimelala mzee bwana.
Okay, sawa, sawa, wataka pesa ngapi kulipa? Ni sawa.
Kule ile design nimekuletea.
Okay, leta mpatie milioni 3 mimi.
Leta hapa.
Eh, tukupe milioni 3.
Hiyo kitu niliuza 200,000 kwa black market.
Kwa hivyo wewe wewe kibaka.
Kwa black market.
Wewe kibaka wewe mtu mzima wewe.
200,000 kwa muhindi.
Alafu ndo umeoa wewe.
Niliuza 200,000.
Pesa gani?
Bado 70,000. Si nilikwambia wewe nitakupatia pesa
Angalia maisha gani maisha? Ah, maisha ya mambo
Kwani mimi nanusu na nini 3 milioni? Si afadhali nipate 200,000 kuliko niharibu.
Maishi maisha kutapeliana Maishi mama, wewe angalia.
Wewe uko na maneno ya kusema.
Kama udai hiyo 3 million.
Niko na maneno ya kusema.
3 million.
Basi kama nivyo naenda kumaliza ile 70,000 zangu mimi ni nini? Mimi Hapana.
Uondoke, eh. Afadhali eh.
Mimi sitaki mambo ya nini.
Umalizie Uondoke.
Muhindi kule naenda kuchukua elfu sabini za gold.
Ni sawa, alafu uondoke kabisa tena usije.
Wapi?
Hapo
Wewe unaweza niondoa hapo kwenye plot.
Eh, bana. Hapa kuna chako. Hiyo ndo basi tumemalizana. Hiyo ni ridhaa yako.
Wewe kijana unaongea kama nani kwanza?
Mimi naongea mtoto wa huyu.
Mtoto wa huyu. Yaani wewe ni kipaza sauti cha huyu.
Huyu Mimi ndo mtoto wake.
Si ndio? Wewe ni kipaza cha sauti cha huyu ama wewe ni nani wako?
Hakuna cha kipaza sauti cha huyu. Huyu ndo babangu na hapa ni kwetu.
Na wewe unaongea unaishua gani? Unaishua gani hapa ni kwenu?
Lete mtoto didi.
Wakati wa tuma pesa mimi nilikuwa.
Lete karatasi ya shamba.
Pesa. Pesa M-Pesa.
Hiyo nayo ukitaka tuende hapo hata usijali.
Angalia babako kule Kongo.
Sikiza, nisikize,
Babako kule Kongo ninamdai pesa zangu.
Wapi?
Babako Nimemhifadhi hapa.
Tushafanya biashara na wewe? Wewe, tena ukome wewe.
Wewe kitambo atoka Kongo hapa unafikiri Wewe unafikiri alifikaje kutoka Kongo
Mimi sifanyi kazi na wachawi. Sifanyi kazi na wachawi.
Wakati hizo milioni 8 za tumano, asikia? Aliniambia kuna hii pesa nataka kutumana.
Huyu hajatumana pesa.
Tulia.
Huyu kwa
Tulia, uko sawa bwana. Tulia. Mbona wewe nini? Si ni kauli yako.
Tulia mzee, usivue miwani. Hii miwani basi ndio kila kitu.
Wewe sikiza, wewe unasikiza na macho ama unasikiza na
Nilinunua hiyo nini?
Macho ya masikio wewe.
40,000 hiyo.
40,000 gani?
Katika ile pesa ya gold.
Sikiza bwana, achana gold.
Ile pesa dhahabu 40,000 iliumia. Ongea.
Wasikia?
Tena mkiongea na mimi ongea na mimi kiheshima.
Heshima
Mimi nina pesa.
Alivyoniambia tumana pesa.
Mkae vizuri.
Mimi nina pesa. Seti muongee kama pigeni magoti nyote wawili hapa.
Tulia.
Ah,
Unachopiga
hapa tutaelewana.
Utanisikiza ama?
Kneel down. Pigeni magoti muongee na mimi.
Tupige magoti. Haya ndo tumepiga haya, haya tumepiga. Haya tumeyapiga.
Chimba
Tumeyapiga. Tumeyapiga.
Chimba chini.
Wewe waweza kulisha wewe miaka 10 wewe.
Ongee
Hauna pesa.
Wakati Wakati mimi amenilipa zangu sasa.
Hauna pesa wewe. Hauna pesa yoyote bwana. Hebu Wewe.
Unaweza kunilipa wakati mimi nimekutumia.
Watu
Wewe dhahabu 200,000.
Mimi nina dhahabu, mimi nina